Ni Mzizima Dabi ambapo wababe wanatarajiwa kukutana uwanja wa Mkapa. Ikumbuke kwamba kila mmoja ameweza kuweka rekodi yake. 2023 Azam FC wao walifunga wakiwa ni vinara wa ligi kuu bara, lakini sasa ni 2024 vinara kwenye ligi ni Yanga ambao wao chini ya Miguel Gamondi wamekuwa na mwendo mzuri katika mechi ambazo wanazicheza hivi karibuni. Unaona kwenye mechi ambazo walikuwa wakicheza za ushindani, ikiwa ni pamoja na mchezo wao uliopita, ukianza na mchezo dhidi ya Namungo ambao ulichezwa uwanja wa Majaliwa. Yanga walipata ushindi wa mabao 3-1 na walipata ushindi huo kipindi cha pili dakika 45 za mwanzo. Ngoma ilikuwa nzito kwa timu zote mbili. Mudathir Yahya ambaye aliwafunga Namungo kwenye uwanja wa Azam Complex aliweza kufunga, na pia kwenye mchezo wao wa mwisho sasa kabla ya kwenda kukutana na Yanga, naona walipata ushindi kwenye mchezo wao dhidi ya Geita Gold kwa kufunga bao 1-0, huku mtupiaji akiwa ni Aziz Ki. Unaona kwamba Aziz Ki amekuwa na mwendelezo mzuri kwa sababu mchezo uliopita dhidi ya Geita Gold walipokutana, mzunguko wa kwanza alifunga bao 1, na alipokutana tena mara ya pili kwenye mzunguko wa pili kawafunga. Jumla amekuwa amefunga mabao 13, na katika mabao hayo 13 alionayo kafunga jumla ya mabao 2 dhidi ya Geita Gold. Ni mchezaji ambaye ana rekodi nzuri hasa kwa msimu wa 2023-24 akiwa ni namba 1 kwenye upande wa utupiaji wa mabao, kafunga jumla mabao 13. Unaona ni namba nzuri ambazo anazo na amekuwa na mwendelezo wa kufunga kila anapopata nafasi, na sio kufunga tu, ana uwezo mkubwa wa kutengeneza pia nafasi za mabao. Unaona kwamba ni mchezaji ambaye ana rekodi yake ya kutoa hat-trick. Ana hat-trick ya pasi za mabao ambayo alitoa kwenye mchezo dhidi ya ni Aziz Ki ambaye ana rekodi yake ya kutoa hat-trick kwenye mchezo. Nimesema dhidi ya Geita Gold haikuwa hivyo, ilikuwa ni dhidi ya Ihefu kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Azam Complex, wakati Yanga ikishinda mabao 5-0. Na mbali na kutoa hat-trick pasi tatu, alifunga pia bao 1. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye anafanya vizuri ndani ya Yanga. Lakini mbali na huyu kuna Pacome Zouzoua ambaye huyu anamuita mtaalamu mwenyewe wa kutoa maelekezo ndani ya uwanja, akiwa amefunga jumla mabao 7. Si mchezaji wa kubeza, hasa combination yake na Aziz Ki, namna ambavyo wanakuwa na maelewano, kwa sababu kwenye mchezo dhidi ya Ihefu bao alilofunga Pacome alipata pasi kutoka kwa Aziz Ki na yeye akampa Aziz Ki pia pasi moja kwenye mchezo huo. Sasa leo wanakwenda kukutana na Azam FC ambao Azam FC wao wana mtaalamu wao wa kutengeneza pasi za mwisho ambaye ni Kipre Junior. Sio mbaya wala sio mzuri kwa sababu ana uwezo wa kufunga na kutengeneza nafasi za mabao. Unaona kwenye michezo ya hivi karibuni amekuwa ni mchezaji ambaye anaaminiwa na kocha mkuu Yusuf Dabo. Na mbali ya kuwa na nafasi 6 za mabao, kuna mwamba mwingine ambaye ni Faisal Salum. Faisal yeye kumbuka aliwahi kutoka ndani ya kikosi cha Yanga na sasa yupo Azam FC. Ni mchezaji wa kwanza ambaye alifunga hat-trick ndani ya ligi kuu bara, ilikuwa ni dhidi ya Tabora United, alafu jumla na mabao 12 akiwa nyuma ya Aziz Ki ambaye ana mabao 13. Sasa hawa wanakwenda kukutana wababe, kila mmoja akiwa anahitaji kupata ushindi. Na ikumbuke kwamba kuna vita ya nafasi kwa sababu Yanga wao ni vinara wakiwa na pointi 52, huku Azam FC wao wakiwa nafasi ya tatu na pointi 44. Kwa maana hiyo watataka wapambane ili wapate ushindi waweze kumshusha Simba ambaye yuko nafasi ya pili akiwa na pointi 45. Ni mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa na mchezo ambao utashuhudia burudani kubwa hasa kwa timu zote mbili, kwa sababu Azam wana mpira wa chini, Yanga pia nao wana mpira ule wa chini, wanapiga pasi nyingi. Kwa hiyo itakuwa ni burudani nzuri. Na ukikumbuka kwenye mchezo wa mzunguko uliopita, mzunguko wa kwanza, Azam wao walipoteza pointi 3 kwa kufungwa mabao 3, wao wakafunga mabao 2. Unaona kwamba Yanga wanaingia uwanjani wakiwa wana mentality ya kupata ushindi mchezo wao uliopita, huku Azam wakiwa wanahitaji kupata ushindi kwa mara ya kwanza ndani ya mzunguko wa pili kwenye ligi kuu bara. Na ukumbuke kwamba katika mabao hayo iliandikwa hat-trick ya Aziz Ki. Kwa maana hiyo ni wachezaji wakubwa wanakwenda kuamua mambo makubwa kwenye mchezo wa leo dhidi ya kati ya Azam ambao watakuwa ni wenyeji dhidi ya Yanga. Ukiangalia kwenye falsafa Za makocha wote wawili wanapenda kucheza tunasema kwa kushambulia, kwamba hakuna timu ambayo inapenda kujilinda sana, lakini ni kila timu zinapenda kushambulia na kutengeneza kwao mashambulizi kwa timu zote mbili. Ukiangalia unaweza kusema kama zinafanana, kwa sababu mara nyingi wanaanzia mashambulizi yao kutengeneza mashambulizi kutoka kwa mlinda mlango, kisha wanakwenda kutengeneza nafasi kwa wapinzani wao. Kwa mfano Azam FC wamekuwa wakifanya hivyo mara kwa mara. Wakumbuka kwenye Mzizima Dabi dhidi ya Simba, mchezo uliochezwa uwanja wa CCM Kirumba, bao ambalo lilifungwa na Prince Dube dakika ya 14 ilianzia kwa mlinda mlango ambaye alitoa pasi kwa mchezaji mmoja, yule mchezaji akatoa pasi ndefu ambayo ikaenda kukutana na Pascal. Yule Pascal yeye ndo akampa Dube. Kwa hiyo unaona kwamba zilipigwa pasi tatu za haraka haraka, huku Simba wao wakiwa wanajitahidi kuzuia, lakini ikawa si bahati kwao. Na nikukumbushe kwamba pia sio mara ya kwanza kuweza kufanya hivyo. Hata msimu uliopita zama hizo za Juma Mgunda, wakati Simba inapoteza mchezo wa uwanja wa Mkapa kwa bao la Prince Dube kwa mara nyingine tena, wakati huo mashambulizi yao yalianzia vivyo hivyo, yalianzia kwa mlinda mlango, kisha pasi ikatolewa kwa mchezaji wa pili, mchezaji wa tatu ambaye alikuwa ni Akamiko kama sijakosea, yeye Akamiko akampa Prince Dube. Kwa unaona kwa Azam falsafa yao wanapokutana na timu kubwa mara nyingi wanaanzia kufanya build up kutoka kwa mlinda mlango. Ukija kwa upande wa Yanga, Yanga unaweza kusema kwamba inategemea na namna ambavyo mpinzani atakuwa, wao wanabadilika mara kwa mara, lakini mara nyingi ambacho wao mbinu yao ya kwanza ambao wao wanakuwa wanaifanya ni kutumia mabeki wa pembeni. Ndio maana unaona kwamba kinara wa pasi ni Yao, ambaye huyu ni beki ana jumla ya pasi 7. Kwa huyu ndo ambaye anakuwa anatengeneza pasi nyingi kuelekea eneo ambao wanakuwepo viungo, sasa Aziz Ki, Pacome, na kama ataanza na mshambuliaji labda Musonda, kwa sababu hata kwenye mchezo wa Kariakoo Derby Novemba 5, 2023 ni Yao ndo alitoa pasi ya bao ambayo iliweza kufungua kodi kwa Aishi Manula, ilikuwa dakika ya 3. Kwa hiyo unaona kwamba Yanga wao wanapenda sana kutumia mabeki. Lakini pia kingine ambacho kipo kwa Yanga ni kwamba pacho wakishaingia uwanjani wanaugawa ule uwanja, wanaudogodesha kwamba mabeki wanakuwa mbele sana, alafu Diarra naye anasogea mbele ili kuweza kuwapa nafasi ya kuweza kumiliki mpira na kuweza kutengeneza mashambulizi. Kwa hiyo viungo wakishirikiana na mabeki ndipo ambapo wanafanya kazi hiyo. Kwa hiyo mfumo ambao utaanza kipindi cha kwanza kwa Yanga dakika 45 za mwanzo utabadilika tena dakika 45 za pili kulingana na namna ambavyo Azam atakuja. Kwa hiyo ni timu ambayo inapenda kucheza sana mpira ule wa pasi. Yaani naamini kama kutakuwa na mabadiliko mengi kutakuwa kuna burudani kubwa, kwa sababu Azam wanapiga pasi na Yanga wanapiga pasi. Ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri, na ukizingatia kwamba mzunguko huu wa pili ndo ambapo wanakwenda kujulikana nani atakuwa bingwa. Kwa hiyo kama Yanga atapata ushindi kwenye mchezo wa leo, anatengeneza ule uhakika au asilimia kubwa ya kuanza kufikia ubingwa, kwa sababu ni timu chache ambazo zinapewa nafasi ya kuweza kuizuia Yanga. Kuna Simba, lakini kumbuka kwamba Simba mzunguko wa kwanza walipoteza. Azam FC nao pia mzunguko wa kwanza walipoteza. Unaona, ukitoka hapo unaweza kusema labda ilikuwa ni Ihefu ambao waliwatuliza mzunguko wa kwanza, lakini walipokuja mzunguko wa pili wakapoteza mbele ya Yanga. Kwa hiyo ni mechi ambayo itaanza kutengeneza sasa taswira ya nani ambaye atakuwa ana nafasi kubwa ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu bara kwa msimu wa 2023-24. Kwenye mchezo wa leo kuna wachezaji muhimu ambao watakosekana kwenye vikosi vyote viwili. Hasa kwa upande wa Yanga ni kiungo wao Khalid Aucho ambaye bado hajawa fiti, na kama atakuwa yuko fiti, hata kama akiweza kuanza hataweza kuwa kwenye ile kasi yake. Lakini Azam wao watamkosa Prince Dube ambaye huyu ni mshambuliaji. Sasa sakata la Prince Dube lina mkanganyiko kidogo, kwa sababu unaona wanasema kwamba ameandika barua, ameandika barua anataka kuvunja mkataba, lakini ameambiwa inabidi atimize masharti ikiwa ni kulipa dola za Kimarekani 300,000.
Lakini pia kuna ofa ambazo zimetajwa kwamba zimepelekwa Azam, Simba wanamhitaji pamoja na Al Hilal ya Sudan. Lakini pia hapo awali ilikuwa inaelezwa kwamba Yanga nao pia walikuwa wanahitaji kupata saini yake. Sasa huu mkanganyiko unaweza ukaleta mvurugano ikiwa wachezaji wa Azam hawataandaliwa vizuri kisaikolojia, wakiamini kwamba labda kuna jambo ambalo limeweza kutokea, kwa sababu Prince Dube alikuwa na marafiki zake ndani ya Azam ambao wao walikuwa wanafanya ushirikiano mkubwa kwenye kutafuta ushindi kwenye mechi hizi kubwa. Nakumbuka kwenye mzunguko wa kwanza, miongoni mwa mabao ambayo alifungwa na Azam, Dube aliweza kufunga bao kwa penati katika mabao 7 ambao anayo kwenye ligi msimu 2023 24, mmoja aliwafunga Yanga na pia akawafunga Simba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo kukosekana kwake ndio kuna Faisali, lakini kumbuka kwamba Faisali sio mshambuliaji halisia. Faisali ni kiungo mshambuliaji ambaye atabebeshwa hili jukumu. Unaona hata Mwamba Sopu msimu huu haujawa mzuri kwake, licha kwamba alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa Azam ambao walikuwa wana zali la kufunga kwenye mchezo dhidi ya Yanga. Kwa hiyo tusubiri na tuone, dakika 90 ndizo ambazo zitaamua nani atakuwa ni nani.